Nyuki anapofyonza nekta ya mmea huo unaofahamika kwa kimombo kama Ipomea na kwa lugha ya asili kama Oltiamileteti, asali yake inakuwa hatari kwa binadamu. Binadamu anapokula asali hiyo anashikwa na usingizi wa pono papo hapo na anaweza kulala hadi masaa zaidi ya 10 bila kujisikia, kama anavyoeleza Timothy Ole Kores.
Hii mmea ni magugu ambaye imekuwa ikisumbua sana wafugaji. Pia kwa wafugaji wa nyuki ni mbaya, kwa sababu hiyo maua yake inapofungua, nyuki ikiingia ndani iende kutoa asali, tunaona kwamba pia inaenda inadhuru watu ambayo wanaenda kukula hiyo asali. Tumeona kwamba watoto wanaenda, wakati wanaenda kuvuna hii asali, wanakuja wanakuwa wanatapika, wanahara kwa sababu ya hii mmea. Hii kitu imeharibu mazingira sana, kwa sababu hata ukiangalia saa hizi kuna sehemu za Kajiado ambayo wafugaji tayari washahama, na imekuwa kwamba tunataka kuzungumzia kwa undani na kwa uzito sana, ili washikadau ama serikali wakuje waingilie kati, waangalie namna ambayo wanaweza kusaidia wafugaji wa Kajiado. Nikizungumzia tena kuhusu hii mmea, njia muhimu sana ya kumaliza hii mmea ni kung'oa. Ile njia ambayo tunataka kuzungumzia kuambia kwamba serikali ya kaunti ama serikali kuu isaidie watu, itafute namna ya kutafuta naye kama ni watu wa kung'oa hii ama waajiri vijana ama wale wasio na kazi waingie ili waweze kung'oa hii magugu.
Aidha, mmea huo wenye matawi makubwa makubwa na maua meupe hayana matumizi yeyote kwa binadamu, kwani hata mifugo hawakuli. Mnyama yeyote akila mmea huo kwenye harakati za kula nyasi anafura tumbo na kufa. Kilio cha wafugaji hao wa nyuki ni kwa idara za utafiti kuingilia kati na kuwapa mwelekeo kuhusu mmea huo unaosambaa kwa kasi kwenye maeneo yao. Christine Musa, K24 Mashinani kutoka kaunti ya Kajiado.